Smile on me, oh, oh, oh.
Kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza na kuendelea. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Leo nimekuletea ujumbe na nitauita ujumbe huu nyota. Pengine umesikia kwa habari ya nyota, lakini ukisikia neno nyota akili zako zinakwenda huko angani. Kuona huko angani usiku unaona nyota nyingi sana. Kuna nyota zingine wanasema nyota ya asubuhi, wengine wanasema nyota ya mashariki. Na hizi nyota hazifanani, zingine zina mng'ao sana, zingine ni hafifu, zingine zinaonekana ni ndogo ndogo hivi, zingine ni kubwa sana. Lakini huo ni ufahamu wako umeenda huko. Nilipotaja nyota nikaona mtu mmoja anaenda kuangalia angani. Ni kweli hizo ni nyota, kwa mujibu wa sayansi hizo ni nyota. Lakini iko nyota moja, mtu wa Mungu, ambayo ulisahau kwa muda mrefu, na pengine nyota ninayoizungumzia ndiyo imesababisha uishi maisha hayo unayoishi. Nyota. Nazungumza kwa habari ya mtu, ya kwamba kila mtu anayo nyota, na pengine kwa tafsiri ya rahisi tunaweza tukasema nyota ni neema ya mtu. Nyota ni neema ya mtu, lakini nyota ni kibali cha mtu. Nyota ni kibali cha mtu. Lakini kuna wakati tunaweza tukasema nyota ndiyo utajiri wa mtu, lakini kuna wakati tunaweza tukasema nyota ndiyo mtu mwenyewe. Na hapa sasa ndio maana nakuletea ujumbe huu ya kwamba kama nyota ndiyo mtu mwenyewe, ikiwa kumetokea mushkeli kwenye nyota yako, uwe na uhakika utaishi maisha ambayo haukukusudiwa uishi. Utaishi maisha ya kukopi, yanaitwa maisha ya fotokopi. Kwa nini? Nyota yako imeharibiwa ama nyota yako imechukuliwa, maanake umechukuliwa wewe. Lakini tunasoma kitabu cha Mathayo sura ya 2 pale, Mathayo Mtakatifu sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili, lakini tutaendelea hata zaidi na zaidi katika sura hii, lakini tuanze kwanza hapa. Tunasoma ya kwamba Yesu alipozaliwa, Biblia inasema mamajusi walitoka huko mbali Yerusalemu, walitoka huko wakitafuta, wanauliza yuko wapi aliyezaliwa. Kumbuka hawasemi yuko wapi mwalimu, yuko wapi mchungaji mwenye ndevu zake, yuko wapi mwasibu, maana huyu tayari ametengenezea jina, ni mtu maarufu, yuko wapi rais, mbunge, waziri. Wanazungumza kwa habari ya mtoto aliyezaliwa, na watu wametoka mbali sana, lakini wanaulizia mtoto mdogo aliyezaliwa. Lakini hawa mamajusi ni watu wa namna gani? Mwingine anaweza kupata shida akajua pengine mamajusi ni akina mama ambao wamewazaa akina Jusi. Glory to God. Hawa sio akina mama waliozaa akina Jusi. Hawa ni jina pengine kwa Kiingereza wanaita astrologist. Ni wanajimu hawa, ni wanasayansi hawa, na hao watu wamebobea katika kusoma mambo ya angani, nyota, jua, mwezi. Wanaelewa mwezi ukichomoza huku wanajua mwezi unamaanisha nini. Ndio maana ukiwa makini utaona dini zingine wanafuatilia mwezi ukitokea hapa wanasema ni sherehe. Sasa nani wanaelewa elimu kwa habari ya heavenly bodies? Ni hawa mamajusi, wanaitwa wanajimu. Na hawa kwa sehemu tunaweza kusema ni wana uchawi fulani pia, wanaweza kaelewa, wana uchawi fulani wa kisayansi. Lakini sasa pamoja na ukubwa wao na heshima yao na umaarufu wao, wametoka mbali, wanakaulizia katoto kadogo kalikozaliwa. Na wewe ambaye unafuatilia somo hili ni mtu mzima, yamkini una miaka ya kutosha. Cha ajabu, hata mwenyekiti tu wa mtaa hajawahi kuulizia, hata mtu wa kawaida tu hakuulizii. Sana sana akikuona anaanza kuuliza, we upo, mbona hatukuoni? Kuna nini hapa? Nini kinawavuta watu maarufu kama hawa, watu wenye majina makubwa, watu waliosomea kama hawa? Nini kinawavuta na kuwashawishi waanze kumtafuta mtoto mdogo kabisa, na wanasema kabisa yuko wapi aliyezaliwa? Hii ndio inaitwa nyota. Na Ili ujue ni nyota, wanauliza yuko wapi aliyezaliwa. Mstari wa pili, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Yaani wanauliza yuko wapi aliyezaliwa, alafu hapo hapo anasema ni mfalme wa Wayahudi. Amezaliwa tu, alafu ni mfalme wa Wayahudi. Kuna kitu tutajifunza hapo. Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Hapo ndipo Mungu anataka kusaidie saa hii. Yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki. Watu walikuwa mashariki wakaiona nyota yake, lakini walipokuwa eneo lolote waliokuwapo wakaona nyota yake mashariki. Lakini jambo la msingi tuulizane, kwa nini hao watu walikuja? Wanasema tumekuja kumsujudia kwa kuwa tuliona nyota yake mashariki. Kumbe sababu ya kuja kwa mtu huyu ni kwa sababu ya kuona nyota yake. Waliona nyota yake, walifuata nyota yake, nyota yake iliwavuta, nyota yake iliwashurutisha, nyota yake iliwaleta, nyota yake iliwakusanya, nyota yake iliwalazimisha. Hii inatufundisha ya kwamba kila mtu anayo nyota, kila mtu anayo nyota. Na nimesema hapo kwanza kwamba nyota ni mtu mwenyewe, maana wameona nyota yake alafu anasema tumekuja kumsujudia, ni mfalme wa Wayahudi. Kumbe nyota imebeba uhusika wa mtu, nyota ni mtu mwenyewe. Wameona nyota alafu anazungumza kwa habari ya mtu ambaye hawajamuona. Kumbe nyota inawakilisha mtu. Na ndio maana kama nyota yako imetikiswa, imeshughulikiwa, manake wamekumaliza, umekwisha, you are done. Lakini saa hii Mungu anataka akusaidie vyovyote itakavyokuwa, lakini upate kujua ya kwamba ulizaliwa na nyota, na ambacho kinasukuma watu waje kwa mtu ni nyota. Kwa maana watu waliona nyota yake na wakasukumwa, wakasukumwa, wakamfuata. Waliona nyota yake. Wanapotafuta watu wa kuajiri, nazungumza kwa habari ya makampuni, taasisi kubwa, serikali, mara nyingi kunakuwa na majina mengi, list ya watu wengi, na wanapekua. Yamkini kampuni inatangaza kabisa tunahitaji wasomi wenye PhD ya uhasibu, na wote pengine 1000 wana PhD za uhasibu, wanasubmit, wanapeleka nyaraka zao, wanapeleka maombi yao, na barua zote zinaingizwa kwenye file, na pengine wataitwa watu wote 1000 kwa ajili ya interview, usaili. Lakini kumbuka watu hao wanahitaji mtu mmoja tu, pengine wanahitaji watu watatu. Na kinachoshangaza wote wana viwango sawa, na pengine wengine wana CV kubwa zaidi, wamefanya kazi hapa na pale, lakini cha ajabu wanachukua watu watatu. Ukifuatilia nyuso zao, ukifuatilia urefu wao, utashangaa. Nisieleze hapa, pengine wengine nikieleza utashangaa. Mtu ni mfupi mpaka inashangaza, lakini ndo amechukuliwa. Mtu ni mweusi, tulitarajia wale weupe walikuwa wanaonekana, wengine wamevaa na suti, anachukuliwa mtu amevaa t-shirt na ni mfupi, ni mweusi. Nini hii? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki. Kabla watu hawajafika, tayari nyota zao zinaonekana. Watu wanapofuatilia yupi tumwajiri, yupi tumwache, kuna nyota inang'aa, kuna nyota inawashawishi, kuna nyota inawavuta ya kwamba huyu ndiye anafaa, huyu hafai, pamoja na kwamba viwango vyao ni sawa, lakini yuko mwenye nyota inayong'aa. Wako watoto wengi wanazaliwa kwenye mitaa yetu, lakini ona huyu mwanaume Yesu Kristo amezaliwa mtoto mchanga kabisa, lakini watu wasomi wanamuulizia yuko wapi jamani? Wanatafuta kwenye mji mzima, wametoka mbali, wanaulizia yuko wapi? Nini hii? Tuliona nyota yake mashariki. Kwa maana tuliona nyota yake mashariki. Nikuulize mpendwa, nyota yako ipo? Nazungumza na mtu hapa, nyota yako ipo? Na pengine utashindwa la kusema, lakini baada ya somo hili ambalo pengine nitaenda nalo kwa kitambo hivi, ndipo utajua wewe nyota yako ipo au ishachukuliwa.